Wakachukizwa naye. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Watoto wapendwa, tunamfahamu Mungu kupitia maandiko matakatifu. Tunamfahamu Mungu pia kupitia kazi zake. Sisi ni kazi ya Mungu. Kila mmoja wetu ni kazi ya Mungu, kwa sababu Mungu ndiye aliyetuumba. Ewe mtoto, wewe kakuumba baba yako au mama yako? Kakuumba nani? Hebu semeni nyote parindime. Kakuumba Mungu. Rudieni. Ndiyo. Na mwanadamu katika maandiko matakatifu anajitokeza kama kiumbe wa mwisho ambaye Mungu amemuumba. Katika kuumbwa vitu mbalimbali, tunaambiwa kwamba kila kilipoumbwa kitu Mungu alikukiona kuwa ni chema, alikifurahia, alipendezwa nacho. Kwa hiyo miti, ndege, maji, hewa na vitu kama hivyo Mungu aliviumba kwa uzuri na akapendezwa navyo. Lakini Mungu amemuumba mwanadamu kwa namna ya pekee kabisa. Nani anajua huo upekee wa kuumbwa mwanadamu uko wapi? Nani anajua? Kuna hata mmoja mwenye wazo? Eti watoto, mwanadamu ameumbwaje? Njoo.
Mwanadamu kaumbwa kwa sura mfano wa Mwenyezi Mungu.
Pigieni makofi. Tofauti na viumbe vyote, mwanadamu ameumbwa kwa sura na mfano wa nani? Sasa hebu tazama kulia kwako, hebu tazama kushoto kwako, umeona nini? Umeona nini? Umeona? Umeona sura na mfano wa nani? Umeona sura na mfano wa nani? Sasa mwambie huyu jirani yako, wewe ni sura na mfano wa Mungu. Mwambie pia, na mimi ni sura na mfano wa Mungu. Hebu tumshangilie Mungu. Kwa hiyo, kwa kuwa kila mtoto, kila mtu anabeba sura na mfano wa Mungu, kila mmoja ana thamani, kila mmoja ana umaana, Kila mmoja ana thamani yake. Kwa hiyo jivunie thamani yako, jivunie ulivyoumbwa, jivunie ulivyo. Katika somo la kwanza tumesikia kwamba Mungu alimuumba mtu. Mwanamme na mwanamke wameumbwa na nani? Ndiyo. Kwa hiyo uwe wa kike, uwe wa kiume, wewe umeumbwa na nani? Na wewe unabeba sura na mfano wa nani? Wa Mungu. Tumshangilie tena Mungu. Sasa kwa kuwa Mungu ndiye muumbaji, Mungu ndiye chimbuko la kazi. Mungu ni chimbuko la nini? Kwa hiyo mwanadamu aliyeumbwa kwa sura na mfano wa Mungu amepewa pia heshima ya kufanya kazi. Heshima ya kufanya nini? Wangapi kati yenu mnafanya kazi? Wangapi kati yenu wazazi wenu wanafanya kazi? Hongera. Kwa hiyo tumshangilie Mungu ambaye anatupa uwezo wa kufanya kazi na anawapa wazazi wetu uwezo wa kufanya kazi. Sasa tuwe makini. Watu wengine wanabeza kazi fulani fulani. Kuna watu ambao wanadhani kazi halali ni kazi ya ofisi tu, ni kazi ya kuajiriwa tu. Lakini hata mtu ambaye anajiajiri mwenyewe, hata mtu ambaye anafanya kazi ya kawaida kama ya kilimo, ya ufugaji na vitu kama hivyo, hiyo pia ni kazi halali. Kwa hiyo tunafundishwa tuheshimu, tuthamini, tuenzi kila kazi. Tufanye nini? Tuheshimu, tuthamini, tuenzi kila kazi halali. Kila kazi gani? Maanake hata mwizi anafanya kazi, lakini kazi ya mwizi ni halali. Kwa hiyo sisi tunafundishwa na tunaalikwa kufanya kazi halali. Leo wanangu wapendwa, kanisa linaadhimisha sikukuu ya Mtakatifu Yosefu. Kabla sijaendelea, naomba niwaulize, Mtakatifu Yosefu ni nani? Uje hapa.
Ni baba mlishi wa Yesu na ni mlinzi wa kanisa.
Asante, pigieni makofi.
Mtakatifu Yosefu ni baba mlishi wa Yesu Kristo.
Nani anataka kuongeza wasifu zaidi wa Mtakatifu Yosefu? Karibu.
Mlinzi wa jamaa takatifu.
Mlinzi wa jamaa takatifu. Na hiyo pigeni pia makofi. Ndio.
Mtakatifu Yosefu ni baba mlishi wa Yesu na mlinzi wa jimbo.
Na msimamizi wa
jimbo.
Safi, makofi. Bado kuna sifa moja naitafuta ya Mtakatifu Yosefu. Bado kuna sifa moja naitafuta ya Mtakatifu Yosefu.
Mtakatifu Yosefu ni kitisho pia cha mashetani.
Ehe, hongera. Mtakatifu Yosefu ni kitisho cha nani? Cha mashetani, ni mlinzi wa kanisa. Haya, mwingine. Njoo.
Mtakatifu Yosefu ni msimamizi wa kazi zetu.
Makofi.
Mtakatifu Yosefu ni mlinzi wa familia na ni mfanyakazi halali.
Makofi.
Mtakatifu Yosefu ni mlishi wa Yesu na ni mume wa Bikira Maria.
Ehe, makofi. Basi tumalizie nao.
Mtakatifu Yosefu ni mtu mcha Mungu na alimtumikia Mungu.
Vema.
Mtakatifu Yosefu ni msimamizi wa watoto na UWAKA.
Hongera.
Mtakatifu Yosefu ni mume wa Bikira Maria na pia ni baba mlishi wa Yesu Kristu na mfano wa wafanyakazi bora.
Very good.
Mtakatifu Yosefu ni mlinzi wa Mama Bikira Maria.
Vema. Basi hawa ni wa mwisho hawa.
Mtakatifu Yosefu ni mlinzi wa mabikira.
Hongera.
Mtakatifu Yosefu ni mlinzi wa wafanyakazi.
Vema.
Mtakatifu Yosefu ni mlinzi wa mtoto Yesu.
Vema.
Mtakatifu Yosefu ni mlinzi wa wenye kuzimia roho.
Vema.
Mtakatifu Yosefu ni mlinzi wa mababu na kizazi cha Daudi.
Haya.
Mtakatifu Yosefu ni mtakatifu wa watakatifu wa kanisa.
Hongera.
Mtakatifu Yosefu ni mlinzi wa chama cha UWAKA.
Vema.
Mtakatifu Yosefu ni msimamizi wa kazi zetu za kila siku.
Vema.
Mtakatifu Yosefu ni mume wa mzazi wa Mungu.
Vema.
Mtakatifu Yosefu ni mchumba wa Bikira Maria.
Mtakatifu Yosefu ni mchumba pekee wa Mama Bikira Maria na ni baba mlisho wa Yesu Kristo.
Vema.
Mtakatifu Yosefu ni mlinzi wa watu wote.
Vema.
Mtakatifu Yosefu ni msimamizi wa roho zilizoko toharani.
Vema. Nawashukuru watoto kwa majibu mazuri. Kumbe mnamfahamu Mtakatifu Yosefu. Mtakatifu Yosefu ni baba wa familia takatifu. Familia takatifu Iliwahusisha nani na nani?
Familia takatifu inajumuisha Yesu, Maria na Yosefu.
Vema. Pembe tu. Haya. Familia takatifu inajumuisha Yesu, Maria na Yosefu. Na Mtakatifu Yosefu ni mlinzi, ni mlezi na ni mlishi wa mtoto Yesu. Yosefu aliilisha familia yake kwa kufanya kazi nzito, kazi ngumu. Alikuwa mseremala. Alikuwa nani? Ndiyo. Yesu alipofika kwao alifundisha kwa umakini mkubwa. Watu wakamstaajabia, lakini wengine wakadhani kwamba wanamfahamu sana, wakambeza. Tumesikia kwenye Injili imesema, mbona huyu baba yake ni yule seremala, mama yake ni Mariamu, ndugu zake tunawafahamu, dada zake tunawafahamu. Alafu mwishoni anamalizia wakachukizwa naye, wakamdharau. Kumdharau huko kunakuwa pia kudharau mazingira yake, kudharau kazi yake, kudharau familia yake. Tusimdharau mtu yeyote, tusidharau kazi yeyote halali. Katika kazi zetu zote tumtukuze Mungu, tumtumikie Mungu, tumtangaze Mungu. Watoto wapendwa, leo tunapoadhimisha sikukuu ya wafanyakazi wote, Mtakatifu Yosefu akiwa ni msimamizi wa wafanyakazi wote, kama watoto katika kanisa na familia, tuwaombee wafanyakazi wote. Mungu azibariki kazi zao, Mungu azifanikishe kazi zao, kusudi wapate kipato halali na tuza halali kwao na kwa familia zao. Tuziombee pia familia zote kusudi ziwe ni kitalu kizuri cha uhai wa mwanadamu. Tuwaombee watoto wote wawe marafiki wazuri wa Yesu na wawe watoto wapendwa wa Mtakatifu Yosefu. Mtakatifu Yosefu mfanyakazi, Mtakatifu Yosefu mfanyakazi. Tumsifu Yesu Kristo.